Kama unavyoona hapa tunazunguka hapa, tunafanya utalii wa ndani kama unaweza kuona. Hapa tuko pwani. Hii bwana, hii wavuvi wa zamani walikuwa wanatengeneza kama mtego wa samaki. Hapa samaki anaweza akaingia. Samaki akishaingia anaweza kaona njia ya kuingia, lakini asione sehemu ya kutokea.
Okay.
Kwa hiyo atazunguka humu, atazunguka humu, mdomo mvuvi kafunga zake kamba zake hapa juu, kwa baadaye anatoka tu kizembe. Sha samaki anakuwa ametekwa katika mtego mbovu, amenaswa, amenasika. Karibu sana, nikuhamasishe wewe Mtanzania mwenzangu, fanya utalii wa ndani. Kama unaweza kuona hapa niko na vijana wenzangu hapa, tunafanya utalii wa ndani leo, tumejisikia kufanya utalii wa ndani. Ni kitu kizuri kwa kweli. Ni kitu kizuri.
Hapa tuko wapi?
Hapa tupo Kaole, kijiji cha Pumbuji.
Pumbuji. Sawa.
Kaole. Kwa hiyo kama unaweza kuona hapa ni makumbusho ya kale haya, tumeweza kuona hapa kuna mambo ya mbuyu na nini. Angalia vitu hapa hivi viko hapa hivi ni vitu vya zamani. Wale walikuwa wanafanya utengenezaji wa mikono, handicrafts. Yeah. Kwa hiyo tumeenjoy kwa kweli.
Jamani, huku ni sehemu ambapo tu mnasoma, mnaruhusiwa kupiga picha.
Tumeenjoy.
Kama mtakuwa na swali ndio mtauliza.
Ah, huu ni unga wa nini?
Hivi huku vitu gani?
Au ni chokaa?
Hiyo kuna maelezo, hii ni mikoko ile ambayo imekauka. Kila sehemu tumeweka maelezo.
Chuma. Wakati video hapo pige picha huko.